Naibu wa Rais, viongozi wa kanisa, viongozi wenzangu na watu wote wa Murang'a, hamjambo. Muriega, Mwathani agocwo. Eta kwa Kipchumba wa Murkomen, Muturi wa Wanjiru, Muthoniwa. Reure, nikiwa Murang'a hapa, niko actually karibu na in-laws tu hapo. Hiyo kona ya Mathioya hapo tu just before Mukurweini ndio nyumbani. So nikiwa hapa niko nyumbani. Na nilifikiria ule kijana yenu ambaye nilimwachia kazi juzi juzi, anaitwa Kang'ata, angekuwa hapa akuja anikaribishe, kwa sababu rais aliniambia nimwachie yeye kazi, so nikampatia na akazunguka kitu moja mwezi 3. Sasa nimepeleka yeye course kidogo aelewe inaharakishwa namna gani ndio mambo ya rais iweze ikapitishwa. Kwa hivyo sisi ni wale ambao tunafanya kazi kwa Jubilee. Mimi nilikuwa hapo mbele, nikawekwa nikae nyuma kidogo, ndio nikuwe naangalia makosa ikitokea ni correct, tukiendelea kwenda mbele. Na sisi kama viongozi, sisi ni viongozi tumekomaa. Tuliwacha ile Biblia inasema ile tabia ya watoto. Sisi sasa wenye tulikuwa tunakunywa maziwa, sasa tumepata nguvu kama vile Biblia inasema ya kuweza kula nyama yenye iko na mfupa. Na hii vita kidogo kidogo unaangalia hapa, sisi tulipita hapo kitambo sana, kwa sababu sisi tulikubaliana ya kwamba katika ile manifesto ya Jubilee, kitu ya kwanza ni kuleta watu pamoja, sio kutenga watu, ni kuleta watu pamoja. Na mimi kama mtoto wa pastor wa reverend kabisa ya kanisa, nimeshtuka kuingia hapa na nikapata harufu ya tear gas. Nikashindwa, kuna polisi alikuja kuomba alafu ikalipuka kwa makosa, nikaambiwa hapana. Hadi polisi alitupa tear gas kutoka huko. Yani, you know it is ironic kwa sababu wakati tulianza serikali ya Jubilee, tulianza kumaliza ukora na kelele na noise kama hii yenye tunaona. Na hata ni funny kwa sababu rais ako France. Kikatiba acting president ni naibu wa rais. So sijui askari alipata orders kutoka nani, na rais ako safari na mwenye naibu yake ako hapa. Sijui huyu mtu mwingine ni mjeuri na ni mtu namna gani. Hii Kenya kweli inashangaza. Sasa si mimi nilikuja na naibu wa rais nikamwambia mimi siwezi panda gari yangu, nipatie lift nikae nyuma hapa kwa sababu kitu ikitokea nikuwe safe. Akaniambia wewe relax, tuko area iko sawa. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, naambia ndugu zangu wale walipanga hiyo maneno, please mwache kutumia watu, watoto ya watu. Mtoto ya mtu ametoka ati analetwa kutoka Thika kukuja kufanya vita hapa na analipwa shilingi 500, na mwenye analipa yeye shilingi 500 anapinga mtoto huyo kupewa wheelbarrow. Sumulete hiyo watoto hapo kwa hustler wapewe wheelbarrow, hii 500 isonge wasukume wheelbarrow yao. Because hiyo ndio nchi tunajaribu kujenga. Nataka kujaribu kujenga nchi ambayo inaleta watu pamoja. Na mimi nataka niwaambie viongozi wenzangu, kuna wale wanatuweka kwa mtego ati sisi tujibizane na Rais Uhuru Kenyatta. Sisi akili yetu ni timamu. Tulipochagua Mheshimiwa Rais Uhuru 2013 tulichagua kwa kupenda. Na hatukujua atakuwa rais, lakini tulisema tunataka kumpigia kura kwa rais. Tulipompigia kura 2017 tulimfanyia kwa kupenda, sio kwa kulazimishwa. Tulipopiga kura mara ya pili tulifanya kwa kupenda. Mheshimiwa Rais Uhuru amesema yeye anaenda retirement. Sasa wewe mwenye unataka tushindane, tunashindana na baba yetu anaenda retirement, tunashindania nini na yeye? Na ni mtu amebaki 2 years, anafanya kazi yake, tunamsaidia ndio amalize aende nyumbani. If you think we will be in a contest with President Uhuru Kenyatta, I want to tell you, you are wrong. You are dead wrong. We will not compete with President Uhuru Kenyatta because it's us who made him the president of Kenya. And we know why we made Uhuru Kenyatta the president of Kenya. Our concern at the moment is to help the president the next 2 years kuunganisha Wakenya. Na yeye rais mwenyewe ameanzia juu, akaenda kutafuta Raila na kutafuta wale wengine kuleta. Sisi tukamwambia hiyo ni sawa, kwa sababu unataka usaidiwe, wacha tuanzie na hustlers, tuunganishe kutoka chini, tukutane hapo katikati. Kwani kuna makosa hapo? Mtu yake ya mkono anasukuma sisi, sisi tunaunganisha mahustlers, yeye anaunganisha huyu mzee alikuwa anasumbua watu, tukutane hapo katikati, Kenya ungane, twende mbele. Na wale ambao Wanatupatia sisi sijui stories, wanajiita deep state na system. Wacha niwaambie siri. Siku ya 2017 elections walikuja wakaambia rais, sisi sasa tumeweza, tutasimamia mambo ya kupanga sasa mwisho ya uchaguzi na mambo itakuwa sawa, wewe nunua suti tukutane Kasarani. Rais akaenda State House na naibu yake wakajipanga kwenda Kasarani kuona wale walikuwa wanajiita deep state wameangusha mpira kwa mlango, tukaambiwa turudie uchaguzi tena. Kama wao walikuwa na akili sana, si wangetusaidia tusiende again another election, lakini walishindwa. Hiyo watu hawana akili. Ukiona mtu anatuma polisi kwa kutupa tear gas hapa, huyo ni mtu anafanya siasa kabisa, hata ya nursery hakuna. Tuwasamee na tuwaombee, Mungu awasaidie wakuwe something, ama namna gani? Sisi tunawapenda nyinyi watu wa Mount Kenya, we love you and we thank you for showing the way in terms of the unity of the republic. Na ile Moses alisema kwa hapa, ama kuna mtu alisema kwa hapa, you are the ones who are going to write history. I think ni Khalwale ndio alisema, nyinyi ndio mtaandika torati za kihistoria, kumbukumbu za historia ya kusema ya kwamba nyinyi mmekuwa ni wale ambao wamemaliza uhasama ya kikabila na kuunganisha Wakenya on issues. Kama ni mahustler awekwe afanye biashara yake, kama ni yule wa mkokoteni afanye hivyo. You are the ones who are going to deliver this nation once more again out of politics of division and tribalism. And that's why we want to say here, sisi kama watu wa Jubilee, chama chetu ni Jubilee. Sisi tuliunda Jubilee kwa kupenda. Tuju hakuwa hata wakati tulikuwa tunaunda Jubilee, kwa sababu mimi nilikuwa mtu ya mkono ya rais. Rais alikuwa ananiambia andika notes hapo hapo. Tuju was not there. Tuju alikuwa na chama yake inaitwa POA, na hata haku wind up that party. So we want to tell you here, Tuju, usikie vizuri sana. Wewe chama sio headquarters, chama ni hawa ya na hawa, hata headquarters ya chama inaweza kuwa Kenol, bora hawa wamesema ni hapa. Unaweza kuhamia hapo Pangani ujikute umebaki peke yako hapa. Sisi tumehama na chama, tumeleta headquarters yake kuja hapa Kenol, ama namna gani? So he can kwama hapo. If he wants us ati twende turushane hapo mawe na tear gas na nini, anaweza kwama hapo. Sisi tunahamisha chama tunapeleka penye tunataka. Tukisema ni Murang'a, inaweza kuwa hata headquarters ya chama ikuwe Murang'a hapa, ili sisi tuende wende mbele. Kwa hivyo mimi ni mtu mzuri sana, mpokeeni salamu, pokeeni salamu ya watu wote ambao tunafanya kazi huko Senate, na hata huyu Kang'ata ashaniambia wacha tu nikae kae hapa, hii kiti ya whip nikaa mzuri, ikifika jioni nitatupa nikuje nikae nyuma ya Hustler, kwa sababu yeye anajiita Rastafarian. So hii watu wote watakuja tu, watasonga songa, watasonga songa, watakuja hapa ndani, na sisi ni wale jeshi kamili, ile sio huwezi danganywa, ile jeshi kamili ya Uhuru ni Murkomen. Ile jeshi bandia waliwekwa ofisi hawajui kazi, ni tunawasaidia waendelee kutoka hapo, lakini tuhakikishe kwamba nchi yetu. Na we want to tell President Uhuru penye anaona tunakupenda, hata kama ukituweka viboko, we ni baba yetu tu, tunakupenda na hatuendi mahali, hatuendi mahali. Sisi we will stick with Jubilee, we will stick with Uhuru Kenyatta kwa sababu ni investment kubwa yetu, hatuwezi wacha ati tunaangusha hapa.